Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Geita Gold, na mchezo ambao umemalizika ndani ya dakika 90, Yanga Sports Club wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa dakika 16 na ingizo jipya mchezaji anayefahamika kwa jina la Jesus Moloko. Ni ushindi ambao Yanga Sports Club unawapa point 3 na wanatimiza jumla ya point 6 katika michezo miwili ambayo tayari wameshacheza. Tukiangalia mchezo wa jana umekuwa na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa na ukakasi au maamuzi yenye ukakasi. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kuna kipindi kinaitwa KIPYENGA CHA MWISHO. Kipindi hicho kinakuwepo siku ya Alhamisi upande wa Azam na kikiongozwa na Othman Kazi, retired referee. Yes, huwa anafanya uchambuzi wa kina kuhusiana na matukio ambayo yanakuwa yamehappen katika michezo mbalimbali Ligi KUU ya Tanzania. Na jana tumeshuhudia mchezo ambao umekuwa na matukio mbalimbali yakiwemo magoli mawili ya Yanga Sports Club kukataliwa na mwamuzi wa pembeni akitafsiri kwamba zile zilikuwa ni offside. Sasa Othman Kazi wa KIPYENGA CHA MWISHO kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video hizo mbili zikionyesha magoli mawili ya Yanga ambayo yamekataliwa. Bao la kwanza lililokataliwa ni lile ambalo alifunga Fiston Kalala Mayele, na bao la pili ambalo lilikataliwa ni lile ambalo lilifungwa na Yusuf Athman. Yes, Yusuf Athman alifunga bao ambalo lilikataliwa na bao hilo alipewa assist kutoka kwa Heritier Ebenezer Makambo. So mambo yanazidi kujadiliwa kwenye mitandao. Je, magoli Yanga Sports Club yale yote mawili yote hayakuwa sahihi au yalikuwa sahihi? Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram Othman Kazi ameposti video zote mbili, na moja ya video ambayo ameposti ameandika hivi: offside, anaweka alama za kuuliza, kabla sijatoa jibu hebu naomba majibu yenu, offside au sio offside wadau. Lakini pia hakuishia hapo, aliposti video zote mbili na akiuliza je, hizo ni offside au sio offside? So ni vitu ambavyo bado vinaleta ukakasi mara baada ya mchezo wa jana. Watu wanajiuliza kwa nini waamuzi wanafanya mambo kama yale, lakini kwa tafsiri ya haraka haraka ukitazama bao ambalo alifunga Othman ni bao ambalo ni clear offside, kwa sababu Heritier Ebenezer Makambo alikuwa ametangulia mbele kidogo wakati anaupokea mpira. Kwa hiyo hata pale anakuja kutoa pasi ya mwisho, yani assist, anakuja kufunga Othman, basi moja kwa moja alikuwa tayari ishakuwa offside. So Heritier Ebenezer Makambo alikuwa offside, kwa hiyo lile bao lilikuwa sio bao halali. Lakini bao ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele tayari ilikuwa ni onside, sio offside. So Yanga Sports Club siku ya jana wamenyimwa bao moja halali kabisa. Yes, huo ndio ukweli. Bao ambalo alifunga Fiston Kalala Mayele lilikuwa ni bao halali, lakini mwamuzi wa pembeni akasema ni offside. Hayo ndio matukio mawili ambayo yameweza kuleta ukakasi kuhusiana na magoli mawili ya Yanga ambayo yamekataliwa. Kwa hiyo bao ambalo alifunga Othman lilikuwa ni offside, lakini bao ambalo amefunga Kalala Mayele basi bao hilo lilikuwa ni clear onside. So Yanga Sports Club siku ya jana, mchezo ambao umemalizika ndani ya dakika 90, Yanga wakiwa na ushindi wa bao 1-0, Yanga wamekataliwa bao moja. So ilibidi dakika 90 zimalizike Yanga Sports Club wakiwa na magoli 2-0. Na tukiangalia mchezo wa jana umekuwa na mambo mbalimbali, ikiwemo kwamba Yanga Sports Club wamecheza na timu ambayo imepanda daraja. Kwa hiyo ni jambo lingine ambalo nadhani mashabiki wa Yanga hawakufurahishwa, timu imepanda daraja, bado timu haijakaa vizuri, mwisho wa siku mnapata ushindi wa bao moja, na ukilinganisha kwamba ulikuwa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, yani ndio uwanja wa nyumbani wa Yanga, afu mwisho wa siku na mnakuja kucheza na timu ambayo imepanda daraja na unapata ushindi wa bao moja, so wanaweza kusema ni ushindi mwembamba. Mara baada ya mambo hayo ya kwamba Yanga wamepata ushindi mwembamba licha ya kunyimwa bao moja halali ambapo ilipaswa yao magoli mawili, kuna baadhi ya wachambuzi wamezungumzia matokeo ya jana ya Yanga Sports Club kupata ushindi wa bao moja, tukiachana na Yanga kukataliwa bao moja ambalo ni la uhalali kabisa. Huyu anaitwa Ali Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa Azam Media. Ye akaainisha mambo mbalimbali, mambo 10, na nitakusomea baadhi ya mambo ambayo ameainisha yaliyo happen katika mchezo wa jana kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Geita Gold. Tunaanza na jambo la tano. Anasema hivi: mastriker wa Yanga wanatakiwa kuongeza ukatili mbele ya lango. Zile dakika 45 za kwanza timu ikiwa na energy ya kutosha, walitakiwa kutumia vyema zile nafasi kumaliza mchezo. Namba 6, Juma Mahadhi anatakiwa kusimama na kuonyesha utofauti Ya uzoefu wake kusaidia Geita, bado anacheza kama ameshafanya kila kitu kwenye soka. Geita bado inamhitaji sana. Namba 7, yani Kibangala. Katika pumzi ile ya timu unahitaji mwanaume mmoja pale nyuma kusimama na kulinda heshima ya club. Bangala anawapa Yanga usingizi mzuri hata wakiwa na siku mbaya kazini. Namba 8, Yacouba Songne. Yes, pasi nzuri ya bao kwa Morocco, lakini bado hawezi kutoka na tabasamu kiwanjani, anapapala mno. Kuna presha ya uchoyo unaomfanya awe na maamuzi yasiyo sahihi mara nyingi. Yes, kama uliangalia mchezo Yacouba Songne ni kama bado ana uchoyo, ana papara ya kutaka kufunga, lakini kitu ambacho kinapelekea anaharibu pasi nyingi au anaharibu mipira mingi. Namba 9, kuumia kwa Dani Lwanga kulimpa nafuu kiasi Dickson Job. Geita walipoteza mwanaume imara kwenye safu ya ushambuliaji katika nyakati muhimu zaidi kiwanjani. Namba 10, Farid bado hajawapa Yanga wanachokisubiri kwake. Well done Kibwana Shomari. Mwisho wa siku line 2 Kanyima Mayele bonge la bao. Yes, nadhani hiyo namba 10 inaeleweka kwamba Farid bado hajawapa Yanga wanachokisubiri kwake. Well done Kibwana Shomari. Mwisho wa siku line 2 Kanyima Mayele bonge la bao. So na huyu Ally Kamwe anathibitisha kwamba bao ambalo Yanga Sports Club walinyimwa, bao ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele, ilikuwa ni clear onside, so ilikuwa ni bao halali kabisa, lakini mwamuzi line 2 alikataa bao hilo. So Yanga Sports Club jana walistahili kumaliza mchezo ndani ya dakika 90 wakiwa na ushindi wa magoli 2-0. Ndio ujumbe wa Ally Kamwe, lakini chini anamalizia kwa kusema hivi, NB bila ya yule Ostaz ni ndanda ya mjini. Ostaz ni nani? Nadhani anafahamika kwamba bila ya yule Ostaz ni ndanda ya mjini. Hilo ni dongo kwa Yanga ambalo limetumwa na Ally Kamwe. Lakini tukiachana na hayo, Privadinho mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Clouds Media, naye akauzungumzia mchezo wa jana. Anasema hivi, kiufundi Yanga ina wachezaji wazuri, kamati ya usajili na benchi la ufundi wamefanya kazi nzuri. Kilichobaki ni exertion ya kimbinu na commitment ya wachezaji wenyewe. Leo wamecheza vizuri na kupata ushindi muhimu, but wanaweza kucheza kwa ubora zaidi ya leo, hususan kutumia nafasi. Huo ndio ujumbe wa Privadinho. Lakini tukielekea utani wa huyu anaitwa Oscar Jeala. Yeye anasema hivi, Yanga wamefunga goli huku Geita Gold FC wakiwa wametimia uwanjani na sio offside kama ilivyokuwa jana. Hili ni dongo upande wa Simba mara baada ya ujumbe, mara baada ya ushindi wa Yanga. Lakini pia anasema hivi Oscar mwenyewe, ukitaka kuamini kama uchawi upo ni Yanga hii chovu kuifunga Simba, kwamba Yanga hii ni chovu kabisa lakini imeifunga Simba. Yes, lakini pia anaitwa David Kampista, ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa East Africa Television. Yeye kaposti picha ya Fiston Kalala Mayele na chini kasema hivi, ugonjwa anapona Jesus Moloko, anaugua Fiston Mayele. Nafasi zilizopatikana lakini tatizo ni sugu, ni wachezaji wa idara ya ushambuliaji wanaendelea kukosa nafasi. Yote kwa yote Yanga wamechukua mechi wakamiliki kwa asilimia 73. Lakini pia akamalizia kwa kuposti picha ya Mwinyi Zahera akiwa na Simon Patrick, lakini pia na huyu ambaye ni CPA Mfikirwa, na chini kaka ujumbe anasema hivi, Yanga ya Zahera, Yanga ya Mwinyi Zahera imerejea mitwa, anasema mitwa ya Twiga na Jangwani, lakini nadhani alimaanisha mitaa ya Twiga na Jangwani. Ni mwendo wa ushindi wa bao 1-1 tu. Yes, kwamba Yanga Sports Club wamerejea, lakini ni mwendo wa bao 1-1 tu mpaka kinaeleweka. Hizo ni posti mbalimbali ambazo nimepita nazo juu ya kile ambacho kimehappen siku ya jana, Yanga Sports Club kunyimwa mabao ya halali, yani ya wazi. Lakini kwenye mabao mawili ambayo Yanga Sports Club wamenyimwa siku ya jana, bao moja pekee ndilo limetajwa kuwa halali, bao ambalo limefungwa na Fiston Kalala Mayele, lakini bao ambalo lilifungwa na Athman ni bao ambalo sio halali. Ni kwamba mchezaji au yule aliyetoa pasi ya mwisho ambaye ametoa assist alikuwa tayari offside, ambaye ni Richard Ebenezer Makambo. So Richard Ebenezer Makambo wakati anaenda kutoa pasi ya mwisho tayari alikuwa offside, so bao ambalo ilifungwa na Yusuf Athman tayari ile ilikuwa ni offside, lakini bao ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele ile haikuwa offside, lakini line 2 akahamisha kibendera na kusema ni offside, lakini haikuwa offside. So Yanga walipaswa kumaliza dakika 90 wakiwa na magoli 2-0. Lakini huu ushindi mfululizo wa bao 1-1, bado kuna watu wanalalamika kwamba Yanga Sports Club ni ile ile, bado haijabadilika. Je, kufuatana na matokeo hayo ambayo yamepatikana na Yanga Sports Club kunyima bao ambalo ni la wazi kabisa na kudaiwa kuwa ni offside, offside ambayo kibendera yani line 2 kusema ni offside lakini ni bao. Wewe unahisi kwa jambo hilo utakuwa na maoni yapi? Shaka kwenye upande wa comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.